Awali yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutukutanisha hapa na kuwashukuruni sana tena sana wadau wetu wa maendeleo JICA na shirika la Water Aid Tanzania kwa kazi ambayo imefanyika na endelea kufanyika ndani ya wilaya yetu ya Kisarawe. Nawapongezeni sana sana sana. Mwenyezi Mungu aendelee kuwabariki. Naomba nichukue fursa hii pia kuwapongeza na kuwashukuru wote, hasa viongozi wetu kutoka wizara mbalimbali, Wizara ya TAMISEMI, Wizara ya Elimu, kwa kuwa wasimamizi wakuu na kazi kubwa mnayoifanya. TAMISEMI ndio niseme kwamba ndio wizara mama hapa nchini, inafanya kazi hadi vijijini. Tumpongeze Mheshimiwa wetu Waziri Mchengerwa, kazi kubwa sana na nzuri, amekuwa ni mfano. Mimi nasema ni waziri kama kiraka, penye pengo akipigwa Waziri Mchengerwa alikuwa kule utumishi, alikimbiza hapa walimu, akaleta neema madeni yenu na nini, baadaye Mheshimiwa Rais ikampendeza akamleta TAMISEMI. Na mimi nimshukuru kwa niaba yako. Jumla ya zahanati 15, shule za msingi 30. Huu ni uwekezaji mkubwa sana umefanyika, tuwapigie makofi. Kazi nzuri sana zimefikiwa na huduma hii ni kuboresha hali ya miundombinu ya afya na usafi binafsi, kutoa elimu ya afya na usafi binafsi na kupokea vitendea kazi mbalimbali. Baadhi ya shughuli zilizotekelezwa ni pamoja na ukarabati wa vyoo, ujenzi wa miundombinu ya kunawa mikono, uvunaji wa maji ya mvua, ujenzi wa miundombinu ya vyoo kwa watu wenye mahitaji maalum, ujenzi na ukarabati wa vichomea taka hatarishi, mashimo ya kutupia kondo la nyuma la uzazi, mashimo ya kutupia majivu, mafunzo ya elimu juu ya tabia mbalimbali za usafi binafsi. Kwa sababu unaweza ukawa na nyumba nzuri, umevaa na tai nzuri, kama hauna choo, basi huna maana kwenye nani. Na hili niwapongeze sana. Na nyie walimu wetu tujitahidi kulinda hivi vitu. Tujitahidi sana sana sana. Hata wageni wetu wana hofu hivi vitu vitabaki, lakini naamini kwa msaada, kwa maelekezo ya TAMISEMI, kwa maelekezo ya Wizara ya Elimu, wawakilishi wetu watatoa maelekezo kwenu. Hakikisheni vitu mnawekea utaratibu, nataka ibadilike, si ndio jamani? Mradi huu ulikuwa na hatua tatu za uboreshaji wa miundombinu, uhamasishaji na utafiti kwenye jamii juu ya mabadiliko na tabia silaha, tabia hisa katika shule na vituo vya kutolea huduma za afya. Nielekeze wataalamu na watendaji ndani ya wilaya ya Kisarawe kuendelea kutoa ushirikiano mkubwa ili kuhakikisha miradi hii inatunzwa na inaendelea kutoa mabadiliko chanya hususani kwenye sekta ya usafi wa mazingira na usafi binafsi ili kuendelea kukilinda jamii juu ya magonjwa yanayotokana na uchafu. Nami nikuelekeze mkurugenzi, muwe na kikao mkurugenzi na afisa elimu, tuwe mnakuwa na vikao labda baada ya miezi miwili kutokana na uhaba wa bajeti, miezi mitatu mnapeana briefing, changamoto, bwana kwako mnaendeleaje, inakuwaje, mnafanya follow up. Mkiwa na vile vikao kila baada ya miezi miwili mnakutana kujadili hivi vitu ambavyo vimewekeza, ni pesa zimetumika hapa nyingi sana. Kwa hiyo na mimi nikiwa nakuja nikuombe mkurugenzi nipate orodha ya hivi vitu vyote. Mtakapokuwa tunaenda kwenye ziara, nasema miradi ya aid iko wapi, naenda naangalia na mimi imefikia wapi, inaendeleaje. Tukikuta mradi umeharibika, tunasema huyu uongozi wake hapa una mashaka, mkurugenzi fanya utaratibu. Kila